Dozen Selection.
Nataka nifahamu sasa hivi kitu ambacho una enjoy kuwa na Shishi Gang, lebo yako na msanii wako, una enjoy nini?
Na enjoy kuona nakuwa kama kiongozi kwenye label na kuwafanya watu wengine waweze kufanikiwa kupitia mimi.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna watu wanahisi kama vile umefanya haraka sana.
Kwa nini?
Mapema sana kwa Shishi msanii wa kike anakuwa na lebo, hii imekuwaje mapema kihivi?
Mbona sio kweli, ni kawaida. Muda sahihi.
Okay.
Mimi ni msanii mkubwa sana Tanzania.
Okay.
Yeah.
Sawa, na why uliwaza Ronz ndo anakuwa mtu wa kwanza kwenye lebo yako?
Niliona kwa sababu anafanya vizuri. Ana nyimbo nzuri, ana tungo tata, ana muonekano. Yes.
Stori za kumuiba ni kweli?
Sijawahi kuiba mtu. Na siwezi kuiba msanii. Msanii anakuja kwenye kipaji chake mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Sasa ulimpata wapi?
Alikuja kwenye lebo yangu na kuomba na tukasikiliza kazi zake, tukaona zinafaa, tukaamua kuwa naye.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna plani yoyote kwamba kuongeza wasanii au ndo kwanza tutegemee kama miaka miwili baadaye?
Plani zipo. Soon as possible nitawaambia tena nani nitakuwa naye kwenye Shishi Gang.
Okay. Okay, sawa. Shishi Gang, Baba Levo anahusika kama nani pale?
Mimi ninavyojua Baba Levo ni msemaji wa Shishi Gang kama Shishi Gang tu. Yes.
Hafai kuwa msanii wa Shishi Gang.
Ni msemaji wa Shishi Gang.
Okay. Sawa, nataka nifahamu 2020 kwa Shishi imekuwaje? Ni mwaka mzuri au mbaya kwako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Amenifanya nimekuwa mwanamke ambaye nafanya vizuri, mwanamke mwenye baraka nyingi sana kuliko maelezo. Ni mwaka wenye mafanikio sana katika maisha yangu.
Okay. Sawa. Tupo kwenye
Ukiachilia mbali nimepitia changamoto nyingi, lakini ni mwaka mwenye mafanikio kwangu.
Sawa. Tuzungumzie Serengeti Festival. Imewakutanisha wasanii wengi sana. Shishi ana comment gani kuhusiana na tamasha hili la Serengeti Festival?
Comment sina zaidi ya kwamba tunategemea tufanye vizuri. Imetokea leo, lakini next time tujifunze jinsi ya kufanya tena zaidi ili kuongeza mashabiki na kuangalia watu wa aina gani tunawahitaji. Tunahitaji promotion ya aina gani zaidi. Hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna faida yoyote ya kuwa na mpenzi ambaye hajulikani?
Yes.
Faida ya kwanza ni nini?
Mambo yenu yako chini chini.
Faida ya pili ni nini?
Unaamua tu mwenyewe unavyotaka.
Faida ya tatu ni nini?
Mimi sijui.
Sema na enjoy sana sasa hivi tofauti na mengine ambayo mahusiano ambayo kupita.
To be honest, na enjoy sana. Sababu niko na mwanaume ambaye nilikuwa nampenda tangu zamani. Na yeye alikuwa ananipenda tangu zamani. Tuliachana kwa sababu tu ya maisha. Lakini Mungu kajalia tumekuja kukutana tena. So nice.
So inaonekana kabisa Shishi akifanikiwa anaacha wanaume ambao walikuwa nao zamani.
Huo ni uongo unaosema wewe sasa. Acha uongo.
Okay?
Nimekuambia yule bwana ni mwanaume wangu wa zamani. Sasa nimefanikiwa wapi mimi? Tangu lini nimeona nimefanikiwa?
Ni wa zamani uliachana naye kwa sababu ya maisha, kwa sababu Shishi alifanikiwa.
Kila mmoja kwa anatafuta, mimi natafuta, anatafuta.
Okay.
Ila mimi ndo niliamua kumwambia mwenzangu naomba uniache. Sitaki. Mimi nataka nikapambane, bado ndoto zangu hazijatimia. Zikitimia tutakutana, ndo hizi zimetimia, ndo tunakutana leo.
Okay. Sawa, mimi nataka nifahamu kuhusu plans za ndoa. Pete sasa zimefanyika, nataka ndoa.
Mungu atajalia inshallah, wanakwambia interview nyingi. Mungu atajalia, tuendelee kufuatilia. Mimi niko nawapenda sana. Na vitu vyangu mimi always naviwekaga wazi. Na huo ndo mtu mzuri. Sipendi kuficha mambo yangu. Mkijifunza kwangu mtajifunza pia na nyinyi. Sawa? Kwa hivyo tuombe Mungu inshallah. Yatakayojiri mtayaona.
Okay, sawa. Kujizawadia gari Crown, hiyo ndo dream car yako kabisa siku zote.
Ilikuwa na bado nataka kujizawadia gari nyingine.
Aina gani?
Nissan.
Okay.
Yaani kuna gari kubwa sana. Nitakuonyesha, nitatuma kesho kwenye picha. Kwenye Instagram yangu utaona.
Okay. Sasa unamiliki magari mangapi?
Namiliki magari 4.
Okay. Na unahitaji pia kuongeza pia.
Yes.
Okay. Sasa utamnunulia pia Romi.
Arome atanunua mwenyewe sana, akafanya kazi bwana.
Sikusaidizana pia kwenye mapenzi.
Inawezekana kabisa, sishindi, kwani kumnunulia mpenzi wako kitu ni kuna shida? Unaweza.
Inawezekana kabisa kwa sababu na pete, stories za pete kwamba umenunua mwenyewe ni za kweli au Baba Levo alikuwa anazingua?
Baba Levo ni mtu wa kulopoka kalopoka tu, kwa msio mnapenda kumsikiliza sana. Ni mtu ambaye analopoka tu vitu vyake viende. Ila kuna wakati lazima tuheshimiane. Mimi na mwanaume ambaye pia ni mwanaume ambaye ana fight kwenye maisha yake. Kwa lazima tuheshimiane kwenye hilo. Nimeishia hapo.
Okay, sawa bana. Chochote cha kuambia mashabiki zako wategemee nini?
Mashabiki wangu, endelee muziki wangu, endelee kunisupport. Mimi niko real, always I'm real.
Twende kwenye maisha ambayo yako real. Sipendi kuactia uongo, never ever. Thank you so much. My photo iko tayari kwenye YouTube, watu wana bang na inaenda vizuri sana.